Unajua nini baby?
Sasa
Kwanza kabla ya yote nikuulize swali. Hivi unanipenda kweli?
yeah, nakupenda.
Sasa kama unanipenda, mbona nakwambia kila siku uachane na mume wako lakini hutaki?
Sema nini? Nitaachana naye tu, lakini sasa hivi kuna mambo nayaweka sawa, alafu baadaye nitaachana.
Kweli eh?
Mm.
Nani anasema ni ya kweli?
Ni kweli, sasa kwa nini kudanganya tu?
Ah, baba nakupenda.
I love you too.
We mama, vipi wewe?
Tulia we kijana, huyajui. Wewe unajua huyu ni nani yangu?
Kwanza umetoka wapi huko unakuja na shida shida zako hapo unakuja kumpiga bibi wangu hapo vipi wewe?
Naomba unisikilize kijana. Nisikilize tena kwa makini. Huyu ni mke wa mtu.
Oya mama, nitakuzingua mama wewe.
Huyu ni mke wa mtu. Au unaona nataka nikuchalange makofi saizi?
Hivi wewe mama, wewe mama wewe.
Wewe naomba unisikilize, na kwa mwanangu utatoka. Kwa staili hii huwezi kuishi kwa mwanangu. Na tena unisikilize kwa makini. Kuanzia leo sio mwinga wangu, nilikuwa nataka nianze kukufikiria, lakini kwa sasa hivi umeshajitoa. Kuanzia sasa hivi
We mama, kwanza nisikilize. Nisikilize tena kwa makini. Yaani hapa mtaani huna lolote zaidi ya uchawi. Uchawi umekuja hadi kwenye ukucha. Na kwa mwanao sitoki wala nini, nitaendelea kuwa mkweo tu. Safi. Yaani unakuta watu wana starehe zao unaanza kuwavurugia hivyo, unatufahamu sisi. Eti mkwe mkwe kitu gani? Yaani kwa mwanao sitoki na utaendelea kunipenda hivyo hivyo.
Leo hii mimi nimekuwa mchawi kwako. Sawa, ipo siku sio kuwa na jina.
Siku gani?
Kwanza sina muda wa kuongea na wewe. Sina shida ya kuongea na watoto wadogo. Umenisikia? Dunia ipo. Nakufundisha.
Yaani wewe mama unitishi kwa lolote. Kwanza wewe mwanao unaongea nao ukiwa umevaa, alafu mimi akija kwangu naongea naye nikiwa nimemlalia kifuani. Kwa hiyo unitishi kwa lolote.
Nione sura yenyewe haieleweki.
Yaani nyumba, naona aibu hata kuiacha huko jamani.
Jenga ya kwako. Wewe kama unaona ni kazi ndogo, jenga ya kwako.
Hebu kwanza tuachane na hayo. Mume wangu. Sasa mimi humu ndani nimechoka kula hizo dagaa, sijui mara mchuzi. Kwa kweli mimi sijisikii kula.
Kwa unataka kule nini?
Nataka wanunue nyama, pike na pilau na sisi tusherehekee mara moja moja.
Yaani kosa ulilofanya la kwanza ni kuponda nyumba. Nyumba ya watu wenyewe walioijenga wakikusikia. Nadhani umesahau kuwa tunadaiwa miezi miwili ya kodi hapa. Alafu naanza kuponda ponda na ponda. Wewe
Kwanza hata hivyo nimevumilia. Nyumba yenyewe kama unavyokiona kijiskuti hiki, lakini bado naishi tu humu ndani. Si wewe huoni kama nimekaza hapa?
biskuti umekaza.
Eh.
Kwa maana hali ya maisha tulionayo wewe huioni na huielewi kabisa.
Sasa kwani sasa maisha na kula vinaingilianaje mume wangu?
Hivi unajua kuna watu wengi wanatamani kupata hizo dagaa unazozikataa wewe. Ah, juzi kalalamika mume wangu sina nimetoka kutembea peku, nimekuchukulia ndara. Hebu angalia mimi nayo hii.
Yeah.
Nimerizika nayo.
Lakini mume wangu, lakini kunitunza si ni wajibu wako. Sasa hapa tuna masuala ya ndala na chakula naingiliana vipi? Mimi nimekuambia nimechoka kula hao dagaa, basi leo tubadili mlo.
Mke wangu, riziki yetu bado. Riziki yetu bado. Usilazimishe tule vizuri kama wenzetu. Maana kila mtu ana nafasi yake kwenye maisha haya. Nafasi yetu sisi bado.
Haya tuachane na ya kula. Alafu kingine nilikuwa naombi.
Ombi gani tena?
Sasa katika pita pita zangu huko nimepita duka fulani hivi kuna gauni
Wewe tulia kwanza hapo. Mambo ya gauni yanaingia na wapi na hapo?
Hela yenyewe ya kununua kilo moja ya mchele sina. Hiyo hela ya kununua gauni inatoka wapi? Wewe sikiliza. Wala sina hata muda wa kubishana na wewe. Nenda zangu kwa mzee Juma pale kupiga kuna kibarua fulani nimesema nikamalizie. Kwa hiyo nikipata hela nitakuletea hizo nyama. Ila hiyo mengine acha tena wewe.
Tena sio nyama tu, yaani ununue na viungo vyote, nataka pilau na nyama.
Basi.
Ah, unajikuta jeuri. Sasa hapa nitajua cha kufanya. Yaani hapa ni 50 kwa 50. Tena nikikuonea huruma nitakupa 60 za kwangu 40, lazima nirudi nazo. Basi maisha magumu.
Hodi.
Karibu nani?
Baby.
Oh, baby. Karibu.
Nimeitikia wito bibi wangu.
Sida. Karibu ndani.
Okay, takuja nakuja.
Ah, poa.
Sasa we mtoto inabidi ukae hapa. Niende nikampe haki ya msingi mtoto wa watu, sija kafa bure na ukwiru, hapa afike huko mbinguni aanze kukimbizana na malaika. Kwa kaa hapa utulie. Kwanza hapa nipo kazini nitafuta ila si unamjua tena baba yako hali alionayo. Kaa hapo utulie, muangalie kwanza kichwa kama baba yako. Tulia hapo hapo na.
So mama.
Marahaba, ujambo baba?
Sijambo.
Habari za huko kutoka?
Ah, mama za huko ni mbaya.
Kwa nini ziwe mbaya? Mjukuu wangu wa jambo lakini
Mama yeye hajambo wala hana shida.
na mwinga wangu huyo Mswahili.
Naye hajambo pia.
Unajua baba, nishakwambia huyo mwanamke sitaki uishi naye. Yaani mwanamke mwenyewe yupo yupo tu, anaenda kama vile anarudi, ukimwangalia yani wala hatafanani. Mimi nishakuzuia, ina maana ulishakosa mwanamke mwingine wa kuoa mwanangu. Simtaki huyo mwanamke.
Hizo mama naye tatizo lenu na nyie mnakalili, ndio shida yenu. Mama tuachane na hayo.
Ngoja kwanza nikae hapa, maana yake wewe mwanangu, wewe unanichosha. Nishakuzuia kabisa. Huyo mwanamke sihitaji uendelee kuishi naye, lakini wewe unalazimisha tu. Sasa haya, nikusikilize. Leo umekuja na lipi?
Mama mimi na shida na 2000.
2000 ukae na huyo mkeo. Mimi kabisa hela yangu kuitoa mfukoni mwangu mimi, kwa sababu ulishashindwa kunisikiliza, na mimi ndio mama yako niliyekubeba tumboni miezi 9. Basi kaa hivyo hivyo.
Lakini mama, na mimi kama mwanao na haki ya kuchagua ili mwanamke ndo nayempenda, ndo nahitaji yeye mke wangu wa milele. Lakini mama, basi kama huwezi kunihurumia mimi au mke wangu, basi mhurumie hata mjukuu wako.
Hapana.
Na shida na 2000 tangia jana mimi mwenyewe sijatia chochote mdomoni.
Mjukuu wangu, ni kwa sababu ya ujinga wako nishakwambia uachane na huyo mwanamke. Ni sawa, mjukuu wangu yuko sahihi, lakini wewe huyo mwanamke kama bado unaendelea kuwa naye, Mimi siwezi. Ngoja leo nakusaidia kwa mara ya mwisho. Sidhani kama nitarudia tena. Yaani hilo ulijue.
Ah, hiyo ndio inaenda hiyo. Nisaidie inaenda.
Ngoja niende nikakusaidie, ila usizoee. Na ukamwambia huyo mkeo huyo, kiruka njia huyo, na asirudie tena. Ila usizoee. Watoto wengine hawa ni shida sana.
Nini tena? Shida? Wapi?
Mbali.
Nyumbani simetoka sasa hivi tu.
Na shida wewe, twende. Twende wewe, twende wewe. Sio mtoto naye ameenda wapi? Jamani. Jamani, huyu ameenda wapi huyu kijana wangu? Ai. Sasa alikuwa anaomba hela, mbona tena haonekani? I see. Watoto wengine bwana. Basi.
Yes. Mbona kawaida tu.
Kweli noma.
Mbona mambo ya kawaida tu ya baby.
Ah, sema kweli. Umenifanya yani hii dunia nione sasa mimi ndo mwenyewe naimiliki yote.
Na sasa mmiliki ni wewe tu, hamna mwingine.
Kweli?
Kweli kabisa, kwani nikudanganya?
Basi kama ni hivyo, hamna shida baby. Sasa ngoja nikupe angalau chochote hapo. Unaona hii?
Wow. Ndio maana kupendaga jamani.
Yaani huyu. Chukua hii kwa ajili ya matumizi yako, utaona mwenyewe sawa?
Yes.
Sasa hii ni zawadi yako. Unaona hii?
Wow.
Kwa ajili ya ufundi wako leo nionyesha leo.
Ai, baba utakuja kuniua mie.
Yaani wewe acha kabisa.
Haya bwana, asante.
Hamna shida hapa. Yaani haya mambo hayo ni kitu ya kawaida kwangu.
Ah, mambo ya surprise surprise.
Yaani kitu ni si unajua tena.
Eh, kawaida.
Eh.
Haya bwana, mimi naondoka.
Haya. Poa, bye.
Haya, bye.
Ila baby umesahau.
Hapa tu nimepata ya chapu chapu 7,000. Hapa tunakula ugali dagaa wiki nzima, tena ikiwezekana mwezi mzima. Unaona? Sio huyo baba yako hela hana, yani yeye ni kila kitu, yeye ni hana. Sasa sikia, tunaenda nyumbani, alafu wewe ni sasa ukabwaje huo mdomo wako utaniona. Tulia kwanza. Angalie kichwa chake, sijui nilikuzaa kwa nini. Ah, sasa hivi hapa ningekuwa nakula bata tu. La mstarehe, lakini sasa hivi najuta kabisa kuolewa na huyu mwanaume jamani. Amezalisha zake hapo, hali yake yenyewe ndo kama hivyo. Akija na jelo hiyo wiki nzima.